Pointi ya nne, kamdomo huleta hasara ya kifedha. Naomba tuseme kamdomo huleta hasara ya kifedha. Tunahitaji mawasiliano. Mawasiliano ni oksijeni ya familia. Mawasiliano ni oksijeni ya taasisi. Mawasiliano ni oksijeni ya kiwanda. Yakienda vibaya inaweza ikaleta hasara ya kifedha. Tunasoma Mithali sura ya 21 mstari wa 5. Mipango ya mwenye bidii huleta faida. Mipango ya mwenye bidii huleta faida. Bidii ipo katika mawasiliano. Hakikisha mawasiliano mazuri hayaleti hasara ya kifedha. Namna unavyokaribisha mteja, namna unavyowasiliana nayo, mawasiliano yanasaidia sana kuleta pesa. Mawasiliano. Nishawahi kuuza chumvi nilipomaliza form 4. Nilikuwa nauza chumvi. Nilikuwa nauza chumvi gulioni. Nilikuwa najiita Mwatinsera, Tinsera, yaani mimi ambaye hana bei ya juu. Tunaelewana? Namna ya kuongea ilikuwa inawavuta wateja. Lakini nishaanza kuuza chumvi, nishaacha. Lakini namna ya kuuza, namna ya kuongea, naomba hii talanta yako itumie vizuri. Itumia vibaya ni hasara ya kifedha. Ongea vizuri juu ya kiwanda, ongea vizuri juu ya taasisi, ongea vizuri juu ya biashara. Tunaelewana? Ongea vizuri. Kwa sababu nini tunawe june. Naomba tuseme nini tunawe june. Naomba tuseme tena nini tunawe june.
Niju nawe june.
Yaani nisaidie unisaidie. Nyoka alitegwa, lakini huo mtego ulikuwa ni mtego wa panya. Panya walimtega kwa sababu alikuwa anakula karanga. Sasa panya akamwambia kuku, tuondoe mtego. Kuku akasema mimi siendi huko kula karanga, ni juu yako, wewe shauri yako. Panya akamwambia ng'ombe, nisaidie tuondoe mtego. Ng'ombe akasema we panya, shauri yako, sisi hatuingii huko kula karanga za watu. Akamwambia mbuzi, nisaidie tuondoe huu mtego. Mbuzi akasema mimi panya, sasa hii shauri yako hainihusu mimi, kila mtu abebe msalaba wake. Sasa ule mtego ukakamata nyoka kwenye nyumba. Bwana wa nyumba anapita, ile nyoka akamgonga, wanamwaisha hospitali, akaaga dunia. Wakati wa matanga wakasema tuchinje ng'ombe. Kwa hiyo wakachinja ng'ombe. Panya akamtazama ng'ombe akasema, nilikwambia ukasema shauri yako, kumbe ni shauri yetu. Basi wakasema nyama imekuwa kidogo, tuongezee na mbuzi. Kwa hiyo wakamkamata mbuzi. Wakati wanaenda kumchinja, panya akamwambia mbuzi, nilikwambia tuondoe mtego, ukasema shauri yako, kumbe ni shauri yetu. Sasa kuna ambao walikuwa wanaugua wana ugonjwa wa kisukari, hawatumii nyama ya ng'ombe, wakasema tuwachinjie kuku. Wakati wanamkamata kuku, panya akaenda akasema, nilikwambia wewe ukasema shauri yako. Unajua, katika dunia sote tumeshikamana, sote tunategemeana. Usije ukasema shauri yako. Naomba mwambie mwenzako ni shauri yetu. Naomba msukume sukume, unamwambia ni shauri yetu. Mwambie sio shauri yako. Ustawi wa kiwanda ni shauri yetu. Naomba tuseme ustawi wa kiwanda ni shauri yetu. Maendeleo ya kiwanda ni shauri yetu. Kwa hiyo ongea vizuri juu ya kiwanda, kilete pesa. Sasa kileta pesa leo unafaidi. Usipoleta pesa, haiwi shauri ya kiwanda au mwenye kiwanda, ni shauri yetu.